Jitihada za kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika tarehe 29 mwezi huu zimebisha hodi kwa wananchi wa Vumba, ambapo wananchi hao wameendelea kusisitizwa kukiamini Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kujipatia maendeleo.
Anna Kilango Malecela oye! DK oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lugulu Mrevedi, Kaya Ndrehedi, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii ya Lugulu, Mheshimiwa mbunge mteule ambaye tunategemea kwamba tarehe 29 utashinda kwa kishindo sana na utaendelea na kazi yako ya kutetea jimbo lako kwa ajili ya maendeleo jimbo la Same Mashariki, Anna Kilango Malecela. Waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Lugulu, Chama cha Mapinduzi tumekuja tena kwenu. Tumekuja kuomba kura kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kila mtu anatambua kipindi hiki tunaisubiri tarehe 29 ili tukachague chama ambacho kitaendelea kuiendesha serikali, kuitunga serikali yake na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. CCM oye! Lugulu oye! Waheshimiwa wana wa Lugulu, natambua mnajua hakuna chama ambacho kinaleta maendeleo kwa wananchi wake kama Chama cha Mapinduzi. Na kwa historia ya nchi hii hatujawahi kupata chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Naamini kwamba tarehe 29 mnatambua tunataka maendeleo, na ili tupate maendeleo tunataka tupate viongozi mafiga matatu. CCM oye! Tunataka tumpate Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi sana za kishindo. Tunatambua kazi aliyoifanya mwanamke huyu kwa kipindi cha miaka 4.5. Tumeona mashule, tumeona mahospitali, mikopo kwa kina mama, barabara na vingineo vingi. Nyewe wenyewe mmeviona na mmeviishi na mmeanza kuvienjoy. CCM oye! Kina mama, nataka niseme neno moja. Haijawahi kutokea tukapata rais mwanamke ambaye tumemchagua kwa kura. Hii ni mara ya kwanza kumpata rais mwanamke ambaye atashinda kwa kishindo, naamini hivyo. Kina mama mmejitokeza kwa wingi sana kipindi hiki kuzitafuta kura za mwanamke mwenzetu. Tunataka tuvunje historia ya nchi hii. Tunaivunja historia ya nchi hii kama ambavyo tumempata rais wa kwanza mwanamke. Tunataka tuvunje historia ya kura nyingi za kishindo. CCM oye! Lakini hatuwezi tukazipata kura za kishindo bila kuwa na waume zetu na watoto wetu. Kina mama, sisi ndio washawishi wakubwa sana wa familia. Sisi ndio waongeaji wazuri sana katika familia. Naamini tunahitaji kuwa karibu sana na familia zetu ili tueleze yale mazuri ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, ili kwa kutambua hayo hata wao ni mashahidi, bado tunamhitaji Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kupeperusha bendera. CCM oye! Lakini si hivyo tu, yuko Anna Kilango Malecela, ni mbunge ambaye mmemjua, mnamtambua na mnamuelewa na mnamjua jinsi ambavyo ana uchungu na jimbo la Same Mashariki kwa ajili ya maendeleo. Sina haja ya kusema mengi, mnamtambua uwezo wake na kazi zake anazofanya. Nataka niseme tusije tukadanganyika tukajaribu mahali ambapo hapajaribiki, tutakuwa tumekosea. Tutapiga matemu miaka 5. Tuhakikishe kwamba ili Anna Kilango aende kuomba miradi ya maendeleo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima tutoe kura nyingi sana za Chama cha Mapinduzi. Anna Kilango atakapopata kura nyingi za kishindo, Samia Suluhu akapata kura nyingi za kishindo, mmempa Anna Kilango nguvu ya kusimama katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuomba miradi katika jimbo hili. CCM oye! Haya bana Lugulu, iyo ni kwa hiyo na.
Ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona mpaka mafuso yameshusha mbolea kwa ajili ya kilimo cha tangawizi. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Anna Kilango? Haya ni maendeleo makubwa sana, ambapo sasa hivi fuso zinaweza kuja na kuleta mbolea na kuendeleza kilimo cha tangawizi. CCM oye! Kina mama, mimi nisiwe mwongeaji mkubwa sana, lakini niseme tu, sisi tumekuja kama timu, tumekuja kuomba kura kwa unyenyekevu mkubwa sana kwenu. Tunaomba tarehe 29 tukahakikishe tunakipa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha ili mudai maendeleo. CCM oye! CCM oye! Lugulu oye! Kina mama, nyinyi ndio watu wa kuandaa waume zenu siku ile ya tarehe 29 watoke waende wakapiga kura. Siku ile ikifika, wanawake jinsi mlivyochacharika kuzitafuta kura za CCM, ninaomba nyie ndio muhakikishe kwamba wote waliojiandikisha wanaenda kupiga kura. Asubuhi kukicha, muamsha mume wako, shikamana na mume wako mpaka kwenye kituo cha kupiga kura, uhakikishe kwamba kura imepigwa. Hapa ndipo utakapoona kwamba kazi uliyofanya kwa kuomba kura umetekeleza kwa kura yako, kwa kura za wenzako, kwa kura za majirani, kwamba zimetikiwa katika chumba cha kupigia kura. CCM oye! Tukiwa na matumaini makubwa sana ya kumsikiliza Mheshimiwa mbunge mteule ambaye ni mama yetu kipenzi Anna Kilango Malecela. Mama Kilango, umati huu uko hapa leo, wanataka kukusikiliza sera zako, ndani ya miaka 5 utawafanyia nini? Asante sana.
Vumba oye! CCM oye! Ndugu zangu wa Vumba, leo nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu niseme ukweli kwamba baada ya tarehe 29 mwezi wa 10, kwa sababu nina uhakika wananchi wa Vumba nyie mnapenda sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi, tutaanza na ujenzi wa kivuko cha Vumba Lugulu. CCM oye! Sasa Mheshimiwa Diwani, kama kuna kitu cha muhimu Vumba ambacho unapoapishwa, ukishaapishwa uanze nacho, ni ujenzi wa kivuko cha Vumba Lugulu. CCM oye! Ndugu wananchi wa Vumba, hiyo ni amri ya mtwi. Japo najua diwani ndiye anatakiwa akianze. Hapana, na mimi ni diwani kwa nafasi yangu ya ubunge. Naomba niwahakikishie tutaanza kwa mwendo mkubwa sana wa kujenga hiki kivuko. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumzia umeme katika vijiji 49 vya jimbo hili. Umeme umeingia vitongoji, si vyote umeme umesambaa, vimebaki vitongoji 44 ambavyo umeme haujaingia kabisa, lakini na vitongoji ambavyo umeme umeingia haujasambazwa vizuri. CCM oye! Sasa kama nilikuwa nina vitongoji 250 nimesambaza umeme, nimebakiza vitongoji 44. Niwahakikishie kwamba kijiji cha Vumba vitongoji vyote vitatu muda wa miaka 5 tunakwenda mapema sana kusambaza umeme kwenye vitongoji vyote vitatu vya kijiji cha Vumba. CCM oye! Mradi wa maji unatokea ndani ya bunge, ukishafika kwenye kijiji diwani anasimamia tu. Naomba niwaambie ukweli, ni vijiji vichache sana ndani ya jimbo lako ambavyo havijaletewa miradi ya maji na serikali. Hata Lugulu ulipotoka wameletewa mradi. Kama ni kazi, ni kazi ya diwani, lakini hapa mimi nakwenda kuichukua hii kama kazi yangu. Nitasimama imara mapema tu niwaletee mradi wa maji unaolingana na ukubwa wa kijiji chenu. CCM oye! Utajengwa mradi mpya.
Hii barabara niliyopitia haijawa sawa. Barabara mwenyekiti bado haijawa sawa. Naomba niende nikatafute pesa za kuijenga vizuri kwa changarawe, kuiwekea changarawe. CCM oye! Hivi ilivyo hii barabara haitafika mbali. Tuje kwenye barabara ya Vumba Ndungu. Mwenyekiti wa kijiji, wewe ni mgeni, lakini mwenyekiti aliyemaliza muda wake, TARURA walikuja, sijui mnakumbuka wananchi, wakaiangalia hii barabara wakaipima. Naomba niwaambie, niwahakikishie kwamba kilichobaki ni ujenzi wake. Barabara ya Vumba Ndungu, nakiri na mimi nakubali, ni barabara muhimu sana kwenu. CCM oye! Mwenyekiti tunakwenda kuijenga, diwani tunakwenda kuijenga, sijui kama umeiona vizuri hii, wananchi tunakwenda kuijenga hii ya Mafingiro Vumba imeshajengwa, isipokuwa ni kuja kuiweka changarawe iwe barabara bora. Hii Vumba Ndungu nimeiona ni barabara muhimu sana kwa maisha yenu. Naomba niwaambie hivi, hii barabara ya Vumba Ndungu na kwenda kuianza mapema, kwa sababu nimejenga barabara nyingi zaidi ya 10 kipindi kilichopita. Sasa hivi nina barabara chache sana za kujenga. CCM oye! Ndugu zangu wa Vumba, sasa mimi narudi kuomba kura. CCM oye! Huyu tunayemwombea kura hapa ndiye bosi wetu namba 1, mwenzetu ndiye mwenye mamlaka ndani ya nchi hii, ndiye mwenye pesa za nchi hii. Mimi Anne Kilango Malecela naomba kazi ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Changu nenani momo. Mimi ni kisemeo chenu na kwenda kuzungumza ndani ya bunge kuwaunganisha na serikali kuu. Aliyopo kulia kwangu BK ni kisemeo chenu kikubwa ndani ya halmashauri, lakini BK naye tena pesa hana hela za kuletea maendeleo kwenye kijiji hiki. Yeye anasema kwa niaba yenu halmashauri, mimi nasema, yani nikisema nasema kupeleka shida zenu pale ndani ya serikali. Tunayempelekea shida wote ni huyu. CCM oye! Huyu ndiye tunayempelekea shida, ndiye atakayemwambia nataka kivuko cha kuunganisha Vumba na Lugulu, nataka barabara ya Vumba Ndungu, nataka barabara ya Kizangaze Vumba ili iwekwe changarawe. CCM oye! Lakini mwenye pesa ni huyu hapa. Jamani, namwombea kura sana, kwa sababu bila nyie kumpa kura nyingi zote mtaninyima mimi nguvu ya kumbana ili ajenge daraja la Vumba Lugulu. CCM oye! Huyu ndiye nitakayempigia magoti kumwomba pesa. Iwapo mtampa kura zote, mtakuwa mmenipa nguvu. CCM oye! Tuko watatu tumesimama hapa mbele yenu. Wa kwanza ni rais, wa pili mimi ni Magati Ngoha Gatia. Aha, niko katikati ya rais na diwani, nachukua huku naleta huku. CCM oye! Hakuna mtu mwenye kazi ngumu kama huyo. Hebu yakunu ese janaku. Naomba kura zenu zote ndugu zangu, naomba tena kwa unyenyekevu sana, hanaombwange wenywaha, sitaweza kufanya kazi bila yeye. Mimi nitaomba pesa, nitapewa, atakayezipokea ili afanye kazi ni yeye. Na wanyenyekea, namwombea kura mheshimiwa diwani. Tuko watatu, rais, mbunge na diwani. Sisi wote tumezaliwa tumbo moja, tumbo la Chama cha Mapinduzi.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Lugulu iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.